Tusitumie neno moja kwa moja alitoroka, lakini kwa namna nyingine vyovyote vile amekwenda kutafuta hifadhi ya kisiasa. Namna ya kwenda nje na kufika na kwa mazingira yaliyoko, pengine angetumia njia za kawaida za kupitia mpakani ingeshindikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema yuko nchini Kenya sasa hivi anatafuta hifadhi ya kisiasa, anatafuta usalama wa kwake mwenyewe na usalama wa familia yake. Lakini kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Wanasheria wake wanasema yuko sawa. Nimepata taarifa hivi punde tu kama dakika 6 zilizopita kwamba viongozi wa Amnesty International upande wa Kenya, viongozi wa UNHCR, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa, na pia na watu wa Kenya kutoka kwenye mamlaka za Kenya wamekwisha kumpokea na hivi punde wako njiani wanaelekea Nairobi kwa ajili ya procedure zingine za kimataifa. Lakini tunavyozungumza hadi sasa hivi yuko salama kwa taarifa ambazo ni za uhakika kabisa. Kwa tunaamini kile anachokitafuta atakipata akiwa salama na familia yake itakuwa salama na shughuli zingine zitaendelea.